Aha. Kwa majina naitwa Nuru Okanga, kijana wa Kholera. Saa hii niko nyumbani na natoka zido, yaani zoezi. Najua lazima hii mwili lazima tufanye zoezi, tufanye 1 2 3 ndio sasa mwili ikuwe fit. Kuna wale huwa wananitamani sana, wananitishia ati hey, kuja kuja tutakung'oa sijui nini. Chungana na mimi, chungana na mimi sana, chungana na mimi zaidi, chungana na mimi, chungana na mimi, sawa sawa. So tunajaribu kunyorosha mwili kidogo kidogo, ili mwili ikuwe na balance. Magonjwa ikikuja sikupiga haraka haraka. Then security ni wewe mwenyewe kwanza, security ni wewe mwenyewe. Kikiumana naweza chafuliwa, watu wako wakimbie, ubaki. Sasa ukibaki na wewe hauna technical, basi wewe kwisha. Lakini saa hii na train pole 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 pole, eh? Na train pole pole hapa, train pole pole, ikiwa huko nyumbani niko kwa kiwanja wapi wapi. So ili nihakikishe ya kwamba pia iko sawa. Na mimi nataka niseme namna hii kwa sababu mimi ni mwanasiasa na pia lazima tufanye 1 2 3. Sasa niliona Mudavadi, niliona Ruto amefanya reshuffling, ametoa Kuria, sijui amempeleka wapi, sijui ameongesha ati sasa wanadanganya ati wameongeza Mudavadi cheo ingine. Mudavadi alikuwa ghost worker, sasa ndiye amepata kazi. Hiyo mambo ya prime minister sijui nini hiyo, yeye alikuwa anakula mshahara ya free. Sasa saa hii ndio Ruto ameangalia akajua huyu mtu ni ghost worker, acha nimpee kazi. Na sisi kama wanaazimio, kwa sababu imekuwa tabia ya kwamba wanaazimio wakionekana wakiongea, Ruto anatengeneza polisi na DCI wanatukujia, lakini upande wa Kenya Kwanza hao ndio wako Kenya, sisi tuko Uganda, but sisi hatuna haja, hatubembelezani na hiyo. Wewe Ruto fanya venye utafanya, kwa sababu unaona hii inji ni yako. Unaona hakuna siku utaretire ama hakuna siku utakuwa former president wa Chebukati. Wewe si president wa Kenya, so wewe fanya venye utafanya, hakikisha watu wa Azimio, ukiona mtu yoyote anasupport Azimio msumbue, weka ndani, fanya nini, mtishie, but sisi tuko sawa. Nataka niambie Raila Odinga, tunakupenda baba, na umefanya the best katika nchi yetu ya Kenya, na nimeona watu wengi sana wanasema ya kwamba ulete maandamano. Mimi nataka nishauri Raila Odinga, sisi kama wanaazimio, wacha hiyo uchumi ipande. Kwa sababu gani? Hakuna venye utakuwa unasaidia watu sasa zile uchumi imekuwa juu, una fight vitu zinashuka. After 5 years wanakuwa na ujinga, wanarudia makosa. So mimi nataka niambie Raila Odinga, wewe ni baba ambao umepigania hii nchi na unapenda demokrasi na upendi wizi na mikono yako ni safi kama pamba. Fanya shughuli zako, Wakenya pia wale wengine wafanye shughuli zao, kwa sababu mimi ninaamini uchumi inaposhuka, hakuna siku uchumi imeshuka Migori peke yake ama Nyanza peke yake, uchumi inashuka Kenya mzima. Kwa hivyo Raila Odinga, ile mzigo ambao umejitwiga kupigania Wakenya, Wakenya ambao waoni, tunakuomba saa hii upumzike for 2 years, wajionee, wakuwe na funzo, wakuwe na adabu. Kwa sababu gani? Hata maisha ikipanda, haipandi kwa mwanaazimio peke yake, inapanda kwa UDA na Azimio.
Sisi wa Kenya tumewekwa kwa kikapu moja. Kwa hivyo Baba Raila Odinga, endelea kunyamaza hivyo, endelea kukula mali yako, endelea kutulia ili Wakenya wakuwe na adabu. Asanteni sana, make sure umesubscribe, umecomment, umeshare. Sasa mimi kuna jamaa mwingine ambaye anaitwa Toremo alisema anataka kwenda spy na mimi mkono. My friend, usijaribu, usijaribu, usijaribu hata dakika moja. Hiyo mwanya yako nitaongeza zingine tano. Usijaribu. Thank you very much. God bless Kenya. I love Kenya. Thank you.